Wakiwa wametumia madawa ambayo ni ya serikali. Na sisi kama county tunashirikiana sana na ile group inaitwa drug inspectors ambao ndio wako na mandate ya kukagua ma chemist ya binafsi na hizo na pia hospitali zingine ambazo watu wanaweza kuiba madawa zetu. Kwa hivyo nataka kushukuru sana hilo shirika ambao walikuja wakashirikiana na maafisa wa usalama na hawa watu waliweza kushikwa na wakapeleka kotini. Na nataka kutoa onyo kwamba mtu yeyote katika kaunti hii ambaye atapatikana ametumia madawa yetu ya serikali kwa kazi binafsi katika private facilities ama kuuza, huyo mtu atachukuliwa hatua na sheria itachukua mkondo na ataweza kufungwa.
Dr. Omeri amekiri kuwepo na uhaba wa madawa katika hospitali za umma kaunti hiyo, japo serikali hiyo inaendeleza mikakati ya kuhakikisha kwa uhaba huo unasuluhishwa.
Vile tunavyojua kwamba dawa zetu zote katika kaunti zinatoka katika KEMSA ambayo ni agency ya kusupply madawa katika hospitali zote za serikali. Na hii kwa wakati huu kiwango ya madawa imepungua kwa sababu tulipata madawa wakati umepita wakati mrefu kidogo tangu tupate dawa kutoka KEMSA. Kwa hivyo sasa wakati huu hospitali zetu kuna zile ambazo ziko kama na 50% drug availability na kuna zingine ambazo zimeenda chini ya 50%. Na kama county tunajaribu kuweka bidii kwamba madawa iweze kupatikana katika mahospitali zetu.
Wakati huo huo, Dr. Omeri amewahimiza wenyeji wa Busia kuitikia wito wanaposhauriwa na madaktari kununua madawa fulani ili kuokoa maisha ya wagonjwa hadi pale ambapo madawa husika yatakapopatikana.
Na madawa tunajua kwamba kuna dawa ambazo tunatumia hasa katika hospitali zetu. Dawa za malaria zinahitajika sana, kuna zile dawa za antibiotics, kuna zile dawa za infection za kuweza kutibu magonjwa mengine kama vile ya pressure, ya kisukari. Hizo ndizo dawa ambazo tunatoa kutoka KEMSA, na wakati huu kuna stocks za kutosha, lakini kuna zingine ambazo zimepungua. Kuna zile specialized drugs, wakati mwingine unaweza kupata dawa ambayo iko specialized. Hiyo wakati inatubidi kuambia labda kama hatuko nazo katika pharmacy zetu, wakati huo inatubidi kuambia yule aliye na mgonjwa kwamba tafadhali ukaweza kununua. Kwa hivyo tukikwambia labda ununue dawa, inaweza kuwa ni kwamba ile specialized. Tuko na ile list inaitwa essential drugs list. Essential drugs list ambayo tunatoa kutoka KEMSA iko na madawa yale maalum ambayo ni ya kutibu magonjwa common illnesses.
Usemi wa afisa huyo unajiri wakati baadhi ya wagonjwa wanalalamikia changamoto ambazo wanakumbana nazo kwa kulazimika kununua madawa wakati wanapotafuta matibabu kwenye hospitali za umma.
Sasa hii referral ya nini? Eh? Hmm? Sisi watusaidie wananchi, kweli tunakufa. Kama ni madawa yote yenye hata mgonjwa wangu anatumia, nilinunua nje. Yote nilinunua nje shilingi 2,000.
Madawa hayako, wagonjwa wanateseka.
Hata tulinunua dawa, akatutuma dawa, akaandika dawa, tukaenda tukanunua hiyo dawa. Hata tukienda na nyinyi iko tu pale.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa utangulizi wa taarifa hiyo Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku. Baadhi ya viongozi wanasiasa kutoka eneo la Magharibi.